Yes, leo kuna mteja ambao gari ameleta gari hili hapa, ni unavyoona ni Volkswagen, ukiangalia hii model yake ni Polo. Kwa hiyo cha kufanya kwanza gari cha kwanza sema kwanza ndani ilikuwa inawaka check engine, cha pili ilikuwa inawaka taa moja inaitwa EPC. Maana akipiga silencer haiende. EPC maana yake ni electronic power circuit au control. Kwa hiyo kesi yetu ilikuwa hakuna. Kwa hiyo cha kufanya ilipokuja mteja pale, ikabidi tuivuta tukata paka maeneo hapa. Ingiza mashine kama unavyoona hii ni Conway, nimeingiza mashine ikasoma kodi kama kodi moja. Kwanza kodi ambayo nasema ukiangalia hii hapa imeandikwa ni P017 fuel trim bank 1, ambayo anasema hizi hapa ni kama means ya malfunction katika kompyuta ya ina indicate kwamba fuel times reached near the limit need fuel while timing compensated for the actual reach. Maana yake kwamba ile ratio kati ya mafuta na hewa hakuna, na ndio maana kwa angalia kwamba mbona gari hii inakula mafuta sana, kula mafuta sana kwanza. Kwa hiyo hapa tukaangalia moja kwa moja, tukafungua injection. Unaona hapa tumeshaifungua injection, tumesafisha na carb cleaner. Kwa hiyo iko safi injection kwa carb cleaner, unavyoona iko safi kabisa pale. Carb cleaner imeuza vizuri. Nikapima hii hapa ambayo ni throttle sensor, ukiangalia hapa nimepima yake ambayo ni airflow sensor, nimepima iko inaonyesha voltage kabisa vizuri pale. Baada ya hapo tukaja issue nyingine ambacho kuangalia ni hizi plug. Hizi plug tukazifungua. Tukazifungua, tukaweka zingine ambazo ni kampuni ya Bosch. Kwa tumeweka kampuni zingine za Bosch hapo, kwa plug zilikuwa voltage yake, resistance yake, voltage zile ilikuwa ni tulivyopima ya kwanza ya kwao ilikuwa ni 1.45 ambayo ni ohms resistance, lakini ile inatakiwa iwe 5 unakuendelea mpaka 6. Kwa tumebadilisha baada ya hapo, kwa sababu kulikuwa kuna promotion. Kagoma Vehicle Diagnosis inafanya promotion, unakuja kufanya kipimo tunakupa service bure. Kwa tukamwambia ete oil na nini, tumfanyia service, unavyoona toa filter, unavyoona kama hapa tumetulia filter hapa ambapo tumewekea oil yenyewe, tumewekea oil vizuri kama kawaida. Kwa hiyo baada ya kufanya hii kitu, mwisho siku sasa tumewasha gari, gari ikawa iko safi. Kwa hiyo sasa ukiangalia check engine haiwaki chochote pale, kwa hiyo iko vizuri kabisa. Ambavyo tunafanya pale tukamwambia recommendation kwamba kama alikuwa hana uwezo mwingine pale, anaweza kufanyia na gearbox transmission yeye ibadilishwe ikae vizuri. Kwa hiyo inawezekana huko mbali taa zinawaka, gari inakusumbua, ambayo inakuwa mafuta sana mengi. Usiogope. Kagoma Vehicle Diagnosis Training Group ni solution ya magari ya OBD1 OBD2. Tukisema OBD1 OBD2 maana yake ni on board diagnosis 1 diagnosis 2. Tu utaka kupata sababu namba sisi ni mobile. Kurudia simu na kufuata. Tuko Buza TANESCO. Buza TANESCO. Namba ya simu ni 0654025434. Email andika kvdtgroup@gmail.com utapata. Instagram ukiandika kagoma_vehicle_diagnosis utapata. Vile vile Facebook pamoja na YouTube ukiandika Kagoma Vehicle Diagnosis utafuatilia. Vile vile kwa watu ambao wanataka kujifunza kujua mambo ya electronics kujifunza, karibu. Nafundisha engine diagnostic and testing method, karibu sana. Kumbuka, mteja usiogope na epuka mafundi makanjanja. Ulipo tupo. Asante.